Wa familia moja, Eunice Kulwa mwenye umri wa miaka 25 pamoja na watoto wake wawili, Kamuli Kulwa mwenye umri wa miaka 5 na Jennifer Kulwa mwenye umri wa miaka 3, wakazi wa kijiji cha Busanda wilayani Geita, wamefariki dunia kutokana na kukosa hewa wakiwa ndani ya nyumba yao, huku chanzo kikitajwa kuwa ni kulala na jiko la mkaa lililokuwa linawaka hadi kupelekea kukosa hewa kwa kuwa madirisha na milango vilifungwa pamoja. Mkuu wa wilaya ya Geita Wilson Shimo amefika katika eneo hilo kutoa pole kwa familia, huku akiwataka watu kuacha tabia hiyo ya kulala na majiko ya mkaa ndani ya nyumba huku akiwa yanawaka. Shimo amesema mbali na vifo hivyo, pia baba wa familia hiyo Kulwa Kamili amenusurika kifo na amelazwa katika kituo cha afya cha Katoro akiendelea na matibabu.
Jina naitwa Karume Ikandiro. Mnamo muda wa saa 9 alikuja Kulwa ambaye ndiyo baba mji wa pale kwa yule mama aliyefariki, akaja akapiga dirisha kwangu, akapiga dirisha anaita kwamba mama, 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 mama. Kauza nani? Akasema mimi, njoo uniangalizie vya kwangu hapa. Vya kwako nini? Njoo. Sasa nikatoka, kwa kutoka na mimi nitoka tukavaa nguo na mke wangu kwenda kuangalia kweli ni hivyo, kwenda kumfuata kule nyuma na ukuta, kwenda kuangalia nikakuta watu wamekufa, sigiri likiwa liko jikoni na maharage yamesha waka.
Naitwa Victoria Simon Mapunda. Naitwa Victoria Simon Mapunda, ni afisa mtendaji wa kata ya Busanda ambako tukio limetokea. Limetokea tukio la familia moja kupoteza maisha. Chanzo kilikuwa ni jiko la mkaa, ambapo inasemekana mzazi wa kike alikuwa ameinjika maharage kwenye jiko la mkaa na kuliingiza lile jiko kwenye nyumba wanapolala, na wakafunga milango pamoja na madirisha. Kwa hiyo ilivyofika majira ya saa 9, jirani mmoja akawa ametoka, alikuwa anajisi hali ya tofauti, akaona kwamba hii hali sio ya kawaida, akatoka kwa ajili ya kwenda kuangalia usalama wa majirani zake. Ndio kufika kwenye nyumba hii, kwenye hiyo familia, akakuta kwamba akuita, akaita sana, lakini hakukuwa na mtu yote ambaye alikuwa anaitika. Kuita majirani wenzake, ndio ikabidi wafungue dirisha na kuingia ndani, wakakuta kwamba ni baba pamoja na mama na watoto wawili wakiwa wamelala hawajitambui, na ndani kulikuwa kuna joto kali sana. Ndio wakawachukua wakawapeleka hospitali zahanati ya kijiji cha Shurungule ambacho na chenyewe kipo ndani ya kata ya Busanda. Lakini baada ya taarifa za daktari, mama mzazi pamoja na watoto wake wawili walikuwa wameshafariki. Lakini mzazi wa kiume yeye alikuwa katika hali hatarishi, lakini baada ya matibabu akawa yupo sawa.
Tumepokea taarifa ya msiba hii mitatu katika hali ambayo kweli ya kusikitisha mno, baada ya kuambiwa kwamba wenzetu kule Busanda ndani ya nyumba moja wameweza kufariki dunia kwa shida ya jiko la mkaa ambalo walikuwa wakitumia kuchemsha mboga yetu ya nyumbani. Hatukuweza kwa kweli kuvumilia, basi tukaanza kufuatilia tukio limetukiaje, na pengine kufika hata kuona mahali ambapo tukio limetokea. Lakini tukaambiwa tukio limetokea Busanda, lakini maziko yatakuwa wapi? Yatakuwa huku. Kwa tukaona vyema tuje huku kuja cha kwanza kushiriki nanyi kwenye hii huzuni, lakini pia kuwatieni moyo kwamba Mungu wetu aendelee sana kutufariji. Lakini la tatu, sisi tuliobakia tuanze kujifunza kubadilika na kuchukua tahadhari ya matukio kadha wa kadha ambayo yameweza kutuletea misiba yote hii mitatu, na mwenzetu mmoja akiwa bado amelazwa. Kwa tukio hili ambalo mmelisikia wote, ni kwamba jiko la mkaa liliachwa mle ndani likichemsha maharage.
Sasa nafikiri limechemka, mkaa ni mkaa, nyumba imefungwa, madirisha yamefungwa, milango imefungwa. Kwa hiyo ile hewa ambayo tunavuta mara kwa mara ya oksijeni ikawa imeisha. Kwa hiyo ikaanza sasa kutoka ile hewa mbaya ya ukaa, carbon dioxide. Na hicho ndio nafikiri ndio kimepelekea vifo vya hao wenzetu watatu. Tujifunze kitu gani? Cha kwanza nafikiri tutumie sana eneo maalum kwa kupika vyakula vyetu. Tusifanye upikaji wa chakula kwenye mahali ambapo tunalala wenyewe tena. Lakini pia ni hatari kwa sababu bado hata kama madhara ya moto yangetokea ilikuwa pia ni shida. Kwa sababu jiko hilo la mkaa na chakula na sufuria pengine ingeweza kulipuka, si ndio?
Ndio.
Ingeweza kulipuka pia. Kwa hiyo nyumba pia ingeungua. Kwa hiyo kazi yetu nyingine ya kujifunza hapa ni kwamba tusifanye mapishi ya chakula kwenye nyumba ambayo tunaitumia kama makazi yetu.